Tanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Mazingira ya jeshi hubeba siri kubwa ya mabadiliko. Katika kambi za Jeshi la Kujenga Taifa JKT, sauti za amri na vishindo vya buti si ishara ya adhabu, bali ni midundo inayodunda na kunyoosha ndoto za vijana.
Mambo makuu matatu kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Siku zote nitakumbuka mambo haya. Siku zote nitakumbuka mambo haya. Ambayo yametolewa kwa kiapo changu. Ambayo yametolewa kwa kiapo changu. Kwamba nitajifunza na kuyatekeleza. Kwamba nitajifunza na kuyatekeleza. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Uaminifu. Uaminifu. Nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu. Nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu. Mimi ni kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa.
JKT ni kiwanda kinachopokea udongo mbichi wa ujana na kufinyanga kuwa chombo thabiti. Hapa vijana wanapewa dira, mwelekeo na njia madhubuti ya kutimiza ndoto zao. Hapa ndipo ndoto zinapozaliwa upya na kupewa mabawa ya kuruka. Kutana na Nuru Mkomandala, kijana msomi aliyemaliza chuo kikuu na kutunukiwa shahada ya ualimu. Nuru alifundishwa mbinu za kuongoza na kuwafundisha wengine darasani. Wito wa kulitumikia taifa ulimpeleka JKT. Huko jeshini, Nuru hakujifunza tu ukakamavu. Ualimu wake ulikutana na malezi ya JKT na kumfanya agundue kuwa darasa lake jipya halitakuwa na kuta nne, bali litakuwa mtaani akifundisha kwa vitendo.
Kiukweli mwanzoni kidogo nilikuwa niko legelege. Nilikuwa nipo legelege. Lakini baada sasa ya kwenda JKT na nilivyorudi nilikuwa niko tofauti. Nilikuwa niko tofauti sana kwa sababu kule kazi kazi. Kwa hiyo nilivyorudi nilikuwa niko mkakamavu sana. Kwa hiyo nikaona hata hizi baadhi ya kazi ambazo nilikuwa naziona kabla yani sijaenda, nilikuwa naona ni ngumu, ila nilivyorudi niliziona ni rahisi, yani kumbe inawezekana. Kwa sababu unaweza ukakuta labda shimo tu kuchimba hivi, unaweza ukasema ni kazi ngumu, lakini ukiwepo JKT unachimba, unasema kama hiki kimewezekana, kwa nini hiki kisiwezekane? Kwa hiyo vingi nilikuja kuviona kumbe ni virahisi, tofauti na mwanzo jinsi nilivyokuwa navichukulia. Ila pia ikanifundisha pia kutunza fedha, kwa sababu nikaja kuona bila kutunza fedha hakuna mafanikio. Ili uweze kutoboa lazima uweze kutunza fedha. Kama sasa hivi nimefungua akaunti za benki ambayo kila siku lazima ni deposit kiasi cha hela. Kwa hiyo imenifundisha pia nidhamu ya pesa.
Aliporudi Chamwino, Nuru hakusubiri miujiza ya ajira za serikalini. Alitumia ujuzi na nidhamu ya kazi na fedha aliyopata jeshini na taaluma yake ya ualimu kuanzisha mradi huu wa kuosha magari.
Kiukweli nimenufaika sana nilipopita JKT. Nimejifunza mambo mengi nikiwa kama kijana. Nimejifunza uvumilivu, nimejifunza uzalendo, pia nimejifunza kujituma kwenye maisha kwamba nisikate tamaa. Hata nilivyorudi mtaani nikasema nisikae bure, nikatafuta fursa. Nilijaribu fursa nyingi, lakini nikaja kuona fursa ya kuosha magari. Kwa kipindi chote imekuwa inanisaidia, napata kipato Angalau nimeanza ikiwa ni vigumu kidogo, lakini kwa sasa hivi at least ninaweza nikaosha magari kuanzia matano kwa weekend, nikapata magari hadi 10, ambapo hapo zamani nilikuwa sipati. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya uvumilivu. Kwa mpaka sasa hivi bado najishughulisha na hiyo kazi, na ndio ambayo inanifanya niendeshe maisha.
Ndondondo si chururu, na haba na haba hujaza kibaba. Ndoto ya Nuru alianza kuijenga na mbegu ndogo, na sasa mbegu hiyo inaendelea kuimarika.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka baada ya kupata sasa idea ya kufungua car wash, nikawa sasa shida ni mtaji. Lakini nilikuwa kidogo nina viakiba vyangu, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki pia nikawaombaomba kidogo wakaniongezea, nikaanza na mashine ya 800,000. Kwa hiyo nikaanza nayo, ilikuwa ni mashine ndogo, lakini nikaendelea kusave, nikasave, baadaye nikanunua sasa mashine nyingine ambazo ni nzuri kidogo kwa sasa hivi.
Jeshi la Kujenga Taifa, kiwanda cha nidhamu kilichomfanya Mwalimu Nuru kugeuka kuwa mzalishaji mali aliyejiamini. Kupitia mikono salama ya JKT, ndoto za vijana kama Nuru zinasafishwa, zinapikwa na kupewa nguvu ya kipekee ya kiutendaji, kifikra na kiufundi.
Bado nina ndoto kubwa na huu mradi, kwa sababu ni fursa ambayo nilikuwa sijui, lakini nilivyoingia kwenye hiyo fursa nikaiona inanilipa. Kwa hiyo bado naiona mbali. Lengo langu sio kwamba nafanya tu kwa part time, lakini nataka iwe ni biashara yangu, ikiwezekana niwe na hii, niwe nifungue ofisi nyingine na nyingine, ili pia niweze kuajiri na watu wengine pia. Nina mjomba wangu pia namsomesha kupitia hii biashara. Yuko chuo pale uhasibu. Yupo hapo yule pale anaosha magari. Hapo yupo likizo. Kwa hiyo anajipatia visenti vyake pia namsomesha pale. Nawasaidia pia hata nyumbani. Wakiwa wana shida nawasaidia. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia inanisaidia sana. Kwa hiyo ningependa kama serikali iweze kunisapoti, niweze kunisapoti kwenye mtaji nikiwa kama ni mzoefu wa hii biashara, ili niweze kufikia zile ndoto zangu na pia kuweza kutoa fursa kwa vijana wengi zaidi ya hawa.
Nuru akawa mwalimu tena, lakini awamu hii akawafundisha vijana wenzake umuhimu wa kazi na kujitegemea.
Naitwa Daniel Musini Mbalazi. Mimi ni mwanafunzi wa Tanzania Institute of Accountants campus ya Dar es Salaam. Nimefunga chuo, nimekuja likizo, ndio nimekuja kwa mjomba wangu hapa kwa nia ya kufanya kazi ili niweze kujipatia kitu cha kwenda kusurvive kule ninakoenda. Kwa hiyo lengo la kunileta hapa mimi, nimekuja kufanya kazi, lakini pia nimekuja kumsaidia mjomba wangu kwa sababu najua hii kazi ndio inayonifanya nasoma. Kwa hiyo ninapokuwa nakuja nafunga chuo, inabidi nije nimsaidie mjomba ili kuna masuala ya kulipa ada, matumizi, nini. Kwa hiyo ninapofanya kazi hapa pia inanisaidia mimi katika kujiendeleza na masomo yangu. Ningependa kama kungekuwa na fursa ya kuingia JKT kwa sababu pia katika moja ya ndoto zangu toka nipo mdogo ni kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo kama fursa itakuwepo, ningependa niingie JKT. Kwa mjomba wangu najifunza mengi kutokana na yeye amenitangulia. Uvumilivu, kufanya kazi, nidhamu. Kama kwenye kazi yetu hapa inabidi uwe mvumilivu, uwe na nidhamu, jinsi ya kuwakaribisha wateja, kujishusha, sababu kwenye biashara kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ninapokuja kufanya kazi pia napata ujuzi na elimu jinsi ya kukaa vizuri na wateja ili kuendeleza biashara.
Jeshi la Kujenga Taifa, mwalimu wa nidhamu, uzalendo na uchapakazi, aliyebadili fikra za vijana wengi kutoka kuwa tegemezi na kuwa mtaji wa ujuzi na ajira kwao na kwa vijana wenzao.
Jeshi la Kujenga Taifa lenyewe lipo kwa ajili ya kuandaa vijana wa Kitanzania. Na hapa ni ipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha wizara mahususi ambayo inahusika na vijana tu. Wizara ile imekuja kwa maana sasa ya kuweza kuona changamoto za vijana zikoje. Lakini na sisi Jeshi la Kujenga Taifa, ili kwenda sasa na nyakati za kisasa, tumeamua kuweza kubadilisha mitaala yetu ili iweze kuendana na nyakati za sasa. Kwa hiyo hata katika mafunzo yale ya stadi za kazi na maisha ambayo tunawafundisha vijana ni yale ambayo yanakwendana na wakati wa sasa, kwa sababu tuna vitendea kazi, tuna vyuo vyetu vya ufundi stadi tunavyo. Kwa hiyo vijana hawa wanafundishwa namna ya kuandaa, wanafundishwa namna ya kutengeneza vitu mbalimbali, sabuni, bidhaa za ngozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa linawaandaa vijana hawa, na hata wanapotoka basi wakirudi kule mtaani wanaweza wakaanzisha kufanya kitu chochote kwa kuanza na mtaji mdogo, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikisumbua na hata sasa hivi kupitia wizara hii inayosema vijana wengi wanalia na mtaji. Ni kweli wanakuwa wamesoma, wanakuwa na maarifa, lakini wanalia na mtaji. Lakini tunashukuru kwamba sasa hivi serikali inakuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaweza kupata mikopo isiyokuwa na masharti magumu. Na kwa kuwa JKT tayari linakuwa limeshawaandaa vijana hawa, kwa hiyo kupitia mikopo ile isiyokuwa na masharti magumu, na kwa kuwa hizi shughuli zinazofanywa JKT hazihitaji mitaji mikubwa, basi vijana hawa watakwenda kule, wataanza kufanya kazi kwa sababu watakuwa tayari na maarifa. Itasaidia kuweza kuongezea kipato, lakini pia vile vile na itasaidia kuweza kuongoza pato la taifa kwa ujumla wake.
Kijana Nuru ni zao la kazi njema inayofanywa na JKT kulea vijana, kuwajengea nidhamu, uzalendo na ukakamavu, na sasa jamii na taifa linajivunia vijana hawa wenye moyo thabiti wa kutumikia familia, jamii na taifa lao.
Lakini ni kazi yetu sisi makamanda, malezi ya vijana, mafunzo ya kijeshi sambamba na uzalishaji mali, kumwandaa kijana kuwa taifa la kesho mwenye kuweza kujiajiri.
Aliyepita JKT akimaliza kule JKT anavyorudi huku majumbani anakuwa ni kijana wa tofauti sana. Mzazi unamuona amerudi kule, na anavyorudi anakuwa nyumbani anaona wote mlioko pale ni wazembe wazembe, hamfanyi kazi kadiri yeye anavyotaka, kwa sababu yeye ameshatokea JKT. Anakuwa na uwezo mzuri wa kuitunza familia, anakuwa na uwezo mzuri wa uelewa uzalendo na nchi yake. Hapa nchi inabidi tuishije? Hawezi akaanzisha makundi makundi ya ajabu ajabu. Tukiangalia hata zamani walimu waliokuwa wanatufundisha wakimaliza walikuwa wanaenda kwanza JKT. JKT mwaka mmoja anafika shuleni anatufundisha shule ya msingi, tumesoma hivyo. Na walimu wale waliotufundisha wametokea JKT. Kwa hiyo hata saizi wanafunzi wakimaliza shule form 6 ni muhimu waende JKT kama hivyo wanavyoenda miezi mitatu, wakirudi anakuwa mzalendo wa nchi yake, anailinda nchi yake kwa kupitia mafunzo anayopewa kule jeshini.
Amani itawale. Mungu atuongoze vyema. Malezi na makuzi yanasababisha mtu kuona fursa kwa haraka. Kwa mfano, nina mjomba wangu Suni hivi mwaka jana ametoka kupita JKT, alipita Iringa, lakini kabla hajaenda JKT na baada ya kutoka kule, sisi kama familia tuliona mabadiliko. Kwanza kijana alionyesha hata akienda chuo sio kijana atakayekuwa mzigo, ni kijana ambaye ataweza kujisimamia, atakuwa na uwezo kuwa na bajeti yake ya fedha, mkimpa anaweza kutoa mchanganuo mzuri kwamba nilitumia hiki hiki kilibaki. Ila hapo awali alikuwa hawezi kusummarize kitu chochote. Kwa hiyo JKT inamuandaa mtu kuwa baba, inamuandaa mtu kuwa mama.
Yaani inamfanya mtu atarajie kuwa na majukumu siku za usoni. Kwa hiyo kuna umuhimu kwa kila mmoja kupita. Ingekuwa ni principle kwamba kama ambavyo ni lazima kuwa na shule za awali, lakini pia JKT nayo ingekuwa ni umuhimu kila mmoja apite, tungepata uzao mzuri wa taifa letu lijalo.
Kijana ukiwa unafanya kazi, hata serikali najua ina taifa linalolitegemea ambalo litanisaidia kwa mbele. Na hata ukikuta kazi ya kubebea, wewe kubaliana na mteja, utambebea mzigo wake, utamfikishia pale anapoenda, atakulipa hela yako. Mimi kazi yoyote nafanya ili mradi nipate ujira wangu. Cha msingi tu kazi ukishafanya, yule aliye kwa ajili ya kupe ujira wako. Ila vijana walio wengi wanaogopa kufanya kazi yoyote kulingana na kwamba naona kama vile akifanya kazi yoyote labda ya kubebea, labda ya kuuza karanga, labda ya kuchimba visima, labda ya kubeba taka, inaonekana kama vile atakuwa anajicholesha. Lakini kazi haina cha kujicholesha wala nini. Wewe ukishafanya kazi yako unapata ujira wako, maisha yanasonga mbele.
JKT nimejifunza fursa pia ya kilimo. Nimejifunza kilimo, kwa hiyo hata kama nisingekuwa na hii car wash bado ningejihusisha na kilimo. Na pia naweza hii car wash nikawa nayo na bado nikaenda kujihusisha na fursa ya kilimo ambayo ujuzi huo nimeupata pia JKT, nikiwa nipo JKT.
Nilipomaliza darasa la saba nilijiunga na ufundi umeme wa magari wa mtaani. Nilijifunza ndani ya miaka 7. Baada ya hapo nilipata nafasi ya kuingia JKT. Nilipata nafasi nienda kufanyia usaili Kigoma. Baada ya hapo, baada ya kumaliza usaili nikapangiwa Ruvu 832. Baada ya hapo nimepiga pale uzalendo, nimemaliza nikapiga kozi, nikawa serviceman. Nimepiga kozi nimekaa kama miezi miwili nikakatwa bugi, nikaja nani MMJKT makao makuu. Nilipofika hapo hivi moja kwa moja nikaenda karakana. Nikaanza kufanya kazi. Kwanza nilivyokuwa JKT, kwanza ni JKT ndio nimefanya kazi nyingi sana. Yani JKT ndio nimeenda kupata confidence kubwa sana ya kufanya kazi. Sababu kule hivi niliaminika, afu nikawa nafanya kazi. Mimi mwenyewe kwanza mwenyewe nikawa siamini kama naweza kufanya kazi kama zile, kwa sababu sikuwahi kufanya, ni kama kwa sababu mtaani nilikuwa labda nafanya kazi ya magari madogo madogo, lakini kule hivi nimeenda nimekutana na kuna Ashoki, kuna Shacman zipo. Kuna vitu vingi nimefanya kule. Na maana kule yani na maana asilimia mia ufundi wangu kule hivi ndio nimeenda, yani kule hivi ndio nimefanya sana kushinda mtaani. Kwa sababu bila JKT ina maana leo nisingefika hapa hivi. Kwa sababu naona watu ambao nimewacha mtaani maisha yao yalivyo na mimi yangu sasa hivi kidogo ni tofauti. Kwa sababu sasa hivi nina confidence kubwa. Ina maana hata maisha ambayo nimejifunza kule, ina maana huko mtaani sasa hivi hayanipi shida. Ina maana sasa hivi nafanya, yani sasa hivi nafanya kazi zangu mimi mwenyewe, nimejiajiri mwenyewe nafanya kazi zangu. Nina huduma ya alternator, yani kuservice alternator, starter na nili. Na pili pia hapo hivi labda kama gari haiwaki, na uwezo wa kutengeneza gari haichange gear, na uwezo kutengeneza gari haina nguvu, na uwezo wa kutengeneza gari haiwaki taa, gari labda isi compressor haifungui, na uwezo wa kutengeneza. Kwa ina maana kwa jumla kwenye umeme na assemble vitu vyote kwenye umeme.
Kijana anaweza katoka hapa akawa amebobea kwenye taaluma zaidi ya moja au fani zaidi ya moja. Kwa mfano, kwenye kundi hili ambalo ni la kujitolea, nimesema wanakuja watu mpaka wa elimu ya juu. Tunapokea vijana ambao wamepata ujuzi katika hivi vyuo vya kati, labda kwenye masuala ya kilimo, masuala ya mifugo na uvuvi. Unakuta kule walikuwa wanasoma kwa nadharia zaidi. Wakija JKT atafundishwa sasa namna ya kuweza kufuga kisasa, kama ni nyuki au kama ni nini.
Lakini anapokuwa yuko hapa, kwa sababu tayari anakuwa na maarifa, basi anaongezewa na kitu kingine. Pamoja na kwamba yeye alibobea labda kwenye masuala ya ufugaji labda wa ng'ombe tu peke yake, lakini pia anaweza akapata taaluma nyingine, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa samaki. Kwa hiyo vijana wanatoka hapa kwa kweli wanapata maarifa mengi zaidi ambayo yanawapa sasa wigo mpana wanaporudi kule mtaani kuweza kuona ni wapi wanaweza wakafanya kulingana na fursa ambazo ziko kwenye mazingira yao. Sisi tunapokuwa tunawafundisha vijana huwa tunakuwa tunaanza kuona uelekeo wao ukoje, kwa sababu tunaamini sio kwamba kila Mtanzania anaweza akawa mkulima, sio kila Mtanzania anaweza akawa mfugaji, la hasha. Na ndio maana JKT tunafundisha masomo mbalimbali ikiwepo pamoja na ujasiriamali wa mijini. Naposema ujasiriamali wa mijini, tunawafundisha namna ya kutengeneza bidhaa ndogo ndogo kama sabuni, bidhaa za ngozi, lakini pia vile vile shughuli za upambaji, saluni, hizi tunaita ujasiriamali wa mijini. Kwa hiyo vijana tunapowapokea, tunapokuwa katika ile miezi minne ya kwanza, basi pale pale tunaanza kugundua. Na kuna wengine wanakuja na wana michezo mahiri, wanacheza michezo mbalimbali, mipira miguu, pete na kadhalika, wengine kwenye sanaa na utamaduni. Na ndio maana tutaona tuna timu zetu mahiri JKT, lakini pia vile tuna vikundi vyetu vya burudani. Kwa hiyo hao vijana wenyewe wanaanza kuonyesha kwamba wao wako wapi. Kwa hiyo tunaibua vipaji vyao na tunawaelekeza kule ambako wao kwanza wanafurahia na ni vitu ambavyo ni rahisi wao kufundishika, na hata wakitoka hapa wanaweza wakaendelea kufanya kwa sababu ni vitu ambavyo wanaviweza sana. Kwa hiyo wakufunzi wetu kuanzia wakuu wa vikosi na wale walioko kule wameshakaa, wana uzoefu na wameshapewa mafunzo. Kwa hiyo ni rahisi wao kuweza kuwabaini hao vijana mwelekeo wao uko wapi. Basi zaidi tuna washauri pia vijana, wewe kwa jinsi tunavyokuona, ukiingia kwenye kilimo itakuwa sawa sawa, ukienda kwenye ufugaji itakuwa sawa sawa, lakini ukienda kwenye stadi za kazi na maisha nyingine kama masuala ya ufundi seremala na nini, sawa sawa, kulingana na jinsi ambavyo tunakuona.
Kutoka kwenye kuta za chuo kikuu hadi kambi za JKT na sasa kwenye ardhi ya Chamwino. Jitihada za mja hazifui dafu mbele ya kheri, lakini kheri huanza pale vijana wanapojituma na kuwa wazalendo kwa nchi yao. JKT imethibitisha kuwa ndio msingi thabiti wa kujenga taifa imara la wachapakazi na wanaojitegemea.
Vijana wafikirie fursa, pia wasikate tamaa, wawe wana ile moyo wa uthubutu, pia na uvumilivu, kwa sababu usifanye kitu tu kwamba leo kesho alafu mambo yanaenda vizuri. Lazima kuna uvumilivu hapo kati. Maumivu lazima yawepo, lakini baadaye mambo yanaenda kuwa tu vizuri.
Ukishapita JKT unaweza kuishi na mtu yoyote sehemu yoyote.
Sema hongera mwanangu we, hongera na mimi baba yo ni hongera. Sema mama uchungu, mama uchungu. Wewe. Sema mama uchungu, mama uchungu. Wewe. Ai mama we lina umamno we. Lina umamno we. Sema baba we lina umamno we. Asema tuondoke we, tuondoke fundi. Ondoke we, tuondoke fundi. Asema kula walikuwa maini huko kujiendekeza. Jamaa kula walikuwa maini huko kujiendekeza. Kwani ukila dagaa nani anakuuliza? Niena usia duniani tusipende kujikweza. Asema na usia duniani tusipende kujikweza, maana tajiri na masikini hatima yake jeneza we. Tuondoke we, aya, aya. Tuondoke we, tuondoke fundi we. Waheri we, tuondoke fundi we.
Utanzania wangu